Unanikomoa bure, huo ubaya wewe, unanikomoa bure. O jamani, mikomoano mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Mikomoano mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Jamani, mtani kwetu kuna vijana wa ovyo, kila kukikucha jamani ya kuishi mizozo, hawana kazi, kazi kukomoa.
Ah, Stella huyo. Ah, binti mweupe. Oh, Stella. Bwana nimekutana naye. Vipi bwana, uko poa?
Niko poa kama unavyoniona.
Bwana mtoto unanichanganya mimi na nafsi yangu kama unanivuruga wewe. Eh, sikia mkupange. Unajua Stella, mimi nimekutana na shoga yako yule. Mwisho wa siku shoga yako kachukua kofia yangu.
Kwa sababu gani kakuchukulia hiyo kofia?
Hapo ndo nilikuwa napataka. Yule shoga yako mimi nimekutana naye. Unajua mimi pale nyumbani kwangu mimi na nyumba. Unajua mimi na nyumba kubwa tu. Hata kama ya ulisi lakini ya kwangu.
Unajulikana.
Kwa hiyo na wapangaji. Unajua bwana. Mimi kuna mpangaji wangu mmoja pale anaitwa Risasi. Sasa Risasi anatoka na shoga yako. Sasa matendo ambayo anayafanya Risasi binafsi mimi yananihopeless kwa kweli. Yaani yananivuruga. Kwa hiyo sasa nikamwambia yule binti kwamba wewe sikia, yule kijana wangu mpangaji wangu hajatulia, achana naye tena, ikiwezekana wewe tembea na mimi. Mtoto kwanza akawa anakuja kabisa anakaa kwenye neti, unajua bwana, namwambia achana naye kabisa, atoke hata na mimi, sio hiyo. Lakini kakaza, nikamwambia sasa hata kama mimi unitaki wewe, yule achana naye, achana naye kwa sababu yule mtoto hajatulia, yule mtoto mapepe
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kumwachanisha na huyo mpangaji wako ili awe na wewe.
haswa.
Una akili kweli wewe?
Mimi akili ninazo, ningekuwa sina akili ningelala chooni. Ndio akachukua kofia yangu.
Na wewe umezidi. Umezidi kuingilia mambo ya watu. Wewe ni baba mwenye nyumba. Kodi yako unapata, si ndio? Kwa wakati. Kodi yako si unapata? Au kodi yako hakupi? Hakupi kodi? Unamdai? Kodi yako unapata. Kila kitu unapata, kama ni au unachotaka kitu gani? Umezidi kuingilia mambo ya watu, na hizi pombe mnazokunywa bila kula hizo ndo zinawazuru.
Kwa maana yake hapo unanichamba.
Na kuchamba ndio na kusema kwa sababu tabia yako ni mbaya. Mwenyewe sijaipenda vile vile na kakukomesha.
Kwa hiyo sasa unanifaa mimi kuchamba sijui, si ndio?
Nishakwambia kwamba unakela. Yaani mimi mwenyewe umenikela tena kakukomesha, muone sura yake. Yaani usiangalie na bibichi yake. Muone sura mbaya. Ndevu ile kama imekaa vibaya. Unajua unafuga ng'ombe, unafuga mindevu. Nenda huko muone kule sura yake. Eti Stella, Stella. Tena ukome kunisimamisha bila sababu za msingi. Nyao.
Mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Mikomoano mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Jamani, mtani kwetu kuna vijana wa ovyo, kila kukikucha jamani ya kuishi mizozo, hawana kazi, kazi
Mwanangu amelewa anatembelea ukuta huyo. Amelewa anatembelea ukuta.
mwenzake anamletea utani, eti juzi juzi katangaza katoka na fulani. Ona sasa sikakamatwa
Najua bwana, kuna vitu unaweza ukafanya kuonekana mpumbavu kabisa yani.
afu mwanamke wa jirani. Ubaya wewe unanikomoa bure. Ona na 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 ubaya wewe unanikomoa bure. Unanikomoa mwenzako. Eti kamdanganya mwenzake kuna kazi ofisini, kamkodisha bajaji, mwisho siku wamemkimbia. Kamdanganya mwenzake kuna kazi ofisini, kamkodisha bajaji, mwisho siku wamemkimbia. Eti utani huo, utani huo, utani gani huo?
Risasi, nimekuita hapa mshikaji wangu kwa sababu sikutaka kukudhalilisha.
Ngoja kwanza. Hutaki kuniaibisha mbele za watu. Kwa hiyo ulikuwa unataka kunibaka, kunipiga.
kunivua nguo.
Ni bora hata ningekubaka. Ningekuwa na unafuu kwako kwa sababu ningekubaka huku na kuonea huruma kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Simu ulikujua alikuli ukakumaliza.
Nimekuita hapa kwa sababu mimi nina roho ya kimungu. Yaani mimi nina huruma na imani. Lakini isingekuwa hivyo sasa mimi nilikuwa na uwezo wa kukudhalilisha yeye. Yaani mbele ya watu hata 1000. Kitu ambacho kimefanya mimi nikuite hapa, nahitaji kujua kitu kimoja. Kwa nini uliniwekea upupu kwenye maji?
Kwa hiyo nyani haoni kundule. Hivi unaweza ukaniambia na wewe ni kwa nini ulikuja ukanikuta mimi niko na mtu wangu alafu ukaniharibia? Hivi kweli umekuwa na umefikia uswahili huo jirani yangu? Unanikuta mimi niko na mpenzi wangu, hani, kisemo cha Zuchu. Unakuja unaniharibia, unaongea vitu vya ajabu. Niko naye hapa. Si huyu ana mpenzi wake kamwacha. Mpenzi gani mimi nilimwacha ndani? Mpenzi gani? Wewe ulifikiri ni kitu kizuri kabisa ulichonifanyia kile?
Hivi sasa una akili timamu kweli?
Hapana, nahisi nimesahau ndani huko.
Mimi nimefanya kukusaidia. Yaani yule binti kwa mtu mwenye akili timamu akimwangalia tu hivi. Yaani ukitumia kuna kipimo kinaitwa skana. Ukitumia kile kipimo, ukimwangalia Kiingereza hicho.
Kiingereza.
Ukimwangalia yule binti unaona kabisa magonjwa yote hapa pap, kaswende, kisukari, kaswende, kisukari, pumu, gono. Mimi nimefanya kukusaidia kama mshikaji wangu kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe utakapopata maradhi humu ndani, mimi ndo wa kwanza kukuhudumia, mimi ndo utanipa shida.
Okay. Pumu, kisukari, kaswende, gono. Mimi sijali kama wewe siku hizi umekuwa nesi au dokta, sijui nini unakuja na maneno yako ya Kiingereza ili unichanganye tu akili. Sasa sikiliza nikwambie. Kama hao magonjwa ni ya kwangu mimi. Kama kuyapata nitayapata mimi. Acha nipate hayo magonjwa, nife ndani hapo. Mtanizika tu. Hamwezi mkakaa na maiti linanuka ndani. Mtanizika tu. Wewe ungefanya mambo yako ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa hata kama ndo imetokea hivyo, kwani kulikuwa kuna lazima wewe kunilipizia, kuniwekea upupu katika maji?
Sikiliza wewe, Waislamu wanasema kun fayakun, yani dawa ya moto ni moto, peleka moto.
Kwa hiyo sasa hivi sasa mimi na wewe sasa tumeshaanza kwa kulipiziana, tunaishi kwa visasi, yani tunakomoana.
Aswa au unatafuta mwenyewe?
Kwa sasa hivi tunaishi kwa kukomoana.
Tunaishi kwa kukomoana.
Basi tukomoane.
Tukomoane.
Nitakunyoosha.
Nitakufurahisha.
Nakwambia
O jamani,
Mimi
nitakunyoosha.
mikomoano mikomoano
nitakufurahisha.
Tutaona sasa.
ndo bara,
Tuone.
Tupo hapa tutaona.
huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Mikomoano mikomoano ndo bara.
Hivi unamjua yule rafiki yangu yule jirani yangu yule mwenye mandevu mandevu hivi? Anavaga kanzu kama anaenda kujilipua airport yule.
Sijampata vizuri.
Si yule jirani yangu yule naikaa mimi hapa kwake hapa. Yaani ukimuona utasema yule jamaa anaenda kujilipua muda si mrefu.
Ah, kumbe ndo yule nishamjua.
Aswa huyo huyo. Sasa huyo akikwambia kitu chochote kuhusu mimi wewe usikubali. Ananisingizia tu yule muongo kweli yule.
Sawa.
Mimi ndio maana nakupendaga. Yaani kwa kuwa wewe unanisikiliza sana kuliko wanawake zangu wote waliopita. Kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuambia marafiki mademu zangu wote, ila wewe lazima nikwambie. Mama yangu mimi hapa, mama yangu ana shamba kibao, mnazi mmoja maili 2. Ana shamba kama la eka 500 hivi. Sasa akasema atanigaia eka hizo 300, maana mimi si ndo first born, ndo anipenda. Akasema atanigaia eka 300. Sasa zile eka 300 zile mimi sikai nazo, naziuza alafu naenda zetu Marekani. Yaani sisi tutakuwa tunaambia tu bwana baby, najisikia kwenda kukojoa Marekani, twende. Oh baby, nataka chai tukanywe China, twende. Baby, sijui nataka nikale ice cream Uingereza, twende. Yaani wewe tu, yani ushinde wewe tu, yani fursa hizo. Sio mimi kwako mimi si boya kwako, si unajua? Hopeless madudu plus 0. Yaani nikikuona tu wewe inakuwa kama zoba. Yaani taila taila ile la mwisho taila, yaani ile taila. Maana kuna taila afu kuna taila taila taila. Ndio mimi sasa nikiwa na wewe yani. Yaani hapo unaweza kuniambia hata nikugemee nikakupa nikabaki na mapengo. Kwa ndio hivyo yani, usijali, yani wiki mbili hizi hapa kama sio wiki, mwezi, kama sio mwezi, miezi mitatu, minne, mitano, mwaka mpaka miaka 10 hivi.
Muda sana. Miezi tu ya karibuni. Nani tena? Ah, Bonge.
Halo.
Ah, vipi ndugu yangu?
Sasa kuna mchongo nataka nikupe ya kazi. Sasa unajua mimi mambo yangu bwana, ukiona simu yangu jua umeona hela. Yaani ukiona simu yangu mimi jua umeona pesa. Sasa kuna mchongo nataka nikuunganishe mdogo wangu, upige hela, ubadilishe maisha yako haya. Kwani uko wapi?
Mimi niko ndani tu hapa nimelala ndugu yangu.
Ah, umelala. Umelala kweli au? Manake nakujua wewe mzee wa vindi viteke. Uishiwe kuchakachua. Penda sana kula ugali wa kulumagila wewe. Kula ugali wa kulumagila afu hela una?
Niko ndani, usikii godoro linalia? Godoro hili.
Ah, kweli hilo ni godoro nimesikia hilo godoro kweli. Sasa nataka nikupe mchongo. Nataka nikupe kazi sehemu nzuri, pesa nzuri, ubadilishe maisha hapa mtaani.
Ah? Kazi kweli ndugu yangu kwenda kukazika huko.
Sasa mimi nakuja hapo.
Ah, usije sasa hivi kidogo nimelala.
Sasa ina maana unasema kwamba usingizi na kazi bora bora usingizi kwa sababu una ndoto zako nzuri nzuri. Basi make sure ndani ya siku mbili tatu hizi unanitafuta kwa sababu kuna kijana anatafutwa haraka sana.
Poa mwanangu Bigi, mi nyama mwenyewe mwe.
Basi sawa, endelea kulala mdogo wangu, pumzika, lakini make sure kwamba unanitafuta, usiniangushe. Basi poa poa. Hapo hamna noma. Usingizi mwema. Haya poa.
Mungu mkubwa huyu. Sasa baby.
Kazi gani tena hapa?
Ah, unajua huyu rafiki yangu ni usalama wa taifa, hilo usiseme kwa watu.
Ndio naambia.
Kwa hata kani connect ni usalama wa taifa. Kwa hiyo sasa hivi nisiwe na kaka mchochoroni. Nitaonekana mimi usalama wa taifa. Kwa sasa hapa ulikuwa nini? Unaenda umwe?
Mm.
Basi tutakutana baadaye. Si utakuja baadaye?
Hapa.
Ah, poa baby eh.
Sasa Stella, mimi kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Nataka uende kwa rafiki yako Paula. Sawa? Ukitoka hapa kamwambieje shemeji yako Jay anakuomba uende nyumbani kwake. Na akishafika pale nyumbani kwangu atanikuta mimi niko na risasi. Sawa? Ajifanye kama mimi na yeye tuna mahusiano. Kwa akishafika hata kama risasi akimwambia kitu chochote kile, asimuongeleshe, asifanye chochote, anishike mimi mkono tuingie katika chumba changu. Mwambie kabisa kwamba chumba changu kiko mkono wa kulia. Yaani ukitoka hapa ndani ya dakika 10 15 au ameshakuja.
Sawa, lakini hicho mnachokifanya mbona kama kina hatari sana.
Sio hatari. Mimi nina plani zangu. Yaani mimi nina vitu vyangu kichwani, kuna kitu nataka nikifanye kikubwa mno. Wewe mwenyewe utakiona. Wewe unadhani kwa nini mimi sijampigia mtu mwingine simu, nimekupigia simu wewe uje nikupe deal hiyo? Kwa sababu mimi nakujua na kuamini, huwezi kuniangusha.
Basi sawa, mimi nishakuelewa na ujumbe ushafika tayari.
Ajitahidi. Yaani ukitoka hapa dakika 10 15 au ameshafika nyumbani. Usisahau chumba changu kiko mkono wa kulia.
Au sio?
Nipo jirani yangu nimetulia tulia hapa, kuna sehemu nimetoka. Sasa nikaona kwamba ngoja nitulie tulie kidogo.
Ah, wewe endelea kutulia kama Ackson.
Wapi saa hizi?
Ah, nilikuwa ndani nimelala hapa naona sielewelewi. Ngoja ninyoshe miguu.
Sasa sikiliza. Sikiliza.
Hebu naomba ukae kwanza na muongezi kidogo na wewe.
O jamani, mikomoano mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Mikomoano mikomoano ndo bara, huku mtani kwetu kimeingia kizaza. Jamani.